Sasa ni wao, lakini mpaka unamuona Mbida anakuja Simba. Scouting za Simba na viongozi walifanya kazi kubwa sana kumleta Leonel Christian Ateba Mbida. Ni mshambuliaji hatari, anayekuambia yule ni mshambuliaji wa kawaida mwache aongee kwa utashi wake. Lakini kwa sisi ambaye tunamuona Ateba, na sio kama tunamzungumzia kwa maneno, vitendo tunavyoona mchezaji anapokuwa uwanjani anakupa kweli huyu ni mchezaji hatari. Ndio maana unaona anafunga magoli katika sometimes anakufunga magoli katika hali ngumu sana, lakini anaweza anakufunga. Kwa hiyo mtu anakuja kukwambia hawa wachambuzi sisi tumeshawazoea muda mrefu sana. Kwa hiyo si hatupi shida wala nini. Hata kama ya penalti leo kafunga goli mbili, penalti hamna goli la move alofunga. Ya, lakini ndio maana nakwambia vipi ni mchezaji hatari. Kwa hiyo mtu anapokuja na mada yake ya kumuongelea mchezaji iwe kwa uzuri iwe kwa ubaya, ana haki, hawezi kupingana naye, lakini ukweli ndio utaonekana kwenye pichi kwamba Ateba ni mchezaji wa aina gani na anayezungumza anazungumza nini. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tuna imani na Ateba.
Wengi wanazungumzia kwamba Simba sasa ina first 11. Unaona Fadlu kila uchao anabadilisha kikosi chake. Unaona ni dira nzuri kwa wekundu wa Msimbazi?
Sio kama hatuna first 11, kwanza futa hiyo kauli. Tuna kikosi kipana. Maana kikosi kipana ni ile uwezo wa kuchezesha mchezaji yoyote kwenye mechi yoyote kwa nafasi yoyote ambayo mwalimu anaona. Umeona kuna muda leo Valentin Nouma amecheza na Shabalala. Hiyo ndo maana halisi kabisa ya kikosi kipana, kwamba inapokuwa leo mwalimu anampumzisha Shabalala, anacheza Valentin Nouma, hakuna yote ambaye anakuwa na matatizo. Unapomwona leo Kapombe hayupo, anaanza Kijili, kwamba kunakuwa hakuna shaka. Unapomwona Awesu ameanza, Awa yuko nje, hakuna ambaye anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo maana ya kuwa na kikosi kipana ndio hiyo, na ndio kitu ambacho kinampa uhuru mwalimu wa kuweza kuanzisha mchezaji yoyote kwenye kila gemu, kwamba ana wachezaji ambao kila mmoja ana uwezo na kila mmoja ana haki ya kuwa Simba. Leo ukimwona mchezaji kama Simba achezi labda majeruhi, lakini hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa kama mzigo. Ni wachezaji wote waliosajiliwa ni wazuri, hata mwalimu pia anaenjoy kupitia wachezaji aliokuwa nao.
Kuna mchezaji anaitwa Joshua Mutale Budo.
Wengi wa
Watu wamekuwa na maneno mengi sana ya tofauti. Wewe unasimama na lipi kwa Budo?
Mimi naheshimu sana mpira, alafu sio mtu wa kumalizaga maneno. Mimi nikwambie kitu kimoja, kama tungekuwa mpira ni kitu cha kumalizia maneno, Kibu Denis leo asingekuwa Simba. Kama mtu ana kumbukumbu nzuri. Mashabiki waliongea walimaliza, wachambuzi waliongea walimaliza, lakini mpira usimalizie maneno. Kuna hali sometimes wachezaji wanapitia, lakini leo Kibu anatupa mambo ambayo wana Simba tunaona hadi aibu ukilinganisha na maneno ambayo watu mwanzo walikuwa wanaongea. Mimi kila mchezaji anapopitia wakati mgumu wa kimpira huwa napenda sana kumuombea. Na imani kwamba tulimuona, tulimfurahia akija na tuliamini kupitia uwezo wake. Kama inatokea kuna nafasi anakosa, kuna chances za wazi anakosea, huwezi jua anapitia situation gani. Mimi ni mtu ambaye naheshimu mpira, napenda na pia sipendi kumaliza maneno. Napenda kumpa mtu muda.
Basi hata Dube atakuwa hatari.
Sawa ni wao ndio wakaombewa kwa kina Mwamposa kwa ndo wafunga. Wao mpaka wakaombewa kina Mwamposa, sina ombea tu wenyewe.
Kupitia kipindi kigumu tu.
Sawa tu imani, lakini kuna muda mpira uchezwe. Kuna muda mpira uchezwe.
Unampa muda. Naheshimu mpira.
Sisi tunaheshimu mpira, lakini sawa, lakini kama mtu mpaka kwa maombi, sawa, lakini poa, tusiongee sana. Hata yeye pia atafunga tu. Atafunga tu. Asante sana. Oh.